Wana Rwang'enyi, hawa wageni watatupatia majibu leo kwamba umeme tutapata au hatutapata. Lakini nina uhakika wazee wazito kama hawa lazima umeme itafanya nini? Itapatikana. Kwanza wameshangaa. Kwanza wameshangaa kukuta umati wa watu hawa wote hawana umeme. Kwambia hawana umeme. Nyumba zote hizi wameona nyumba kuanzia barabarani hapo, nyumba zilizojengwa zimara, nyumba ambazo inatakiwa zionekane mjini, lakini zipo Rwang'enyi. Wameshangaa kwamba hapa hamna umeme. Unajua wanaopata umeme sasa hivi hao wa nyuma nyuma, umeme inasambaa zaidi tofauti na wale waliopata wa kwanza. Kwa hiyo nyie, yawezekana hata vitongoji vyenu vyote umeme ikanea. Tanzania hoye!
Ni kweli ni eneo ambalo ni la kibiashara kwa namna fulani, pamoja na kwamba tulichelewa, lakini Mungu alikuwa na mipango yake, na naamini wakati wenu umefika, na kwa hakika ndani ya muda si mrefu mtaanza kuona kazi zinazoendelea. Kwa kifupi, sio kama mlisahauliwa, naomba tusitumie sana neno mlisahauliwa, ila muda wenu ulikuwa haujafika. Sasa nawaambia muda wenu wa kupata umeme umefika.
Kabisa, mlistahili mwe mmepata mapema sana, lakini kulingana na taratibu jinsi zinavyoenda, kama mwenyekiti alivyosema, yawezekana muda mwafaka sasa ndio ulikuwa ni huu. Na mjue kwamba Tanzania nayo ni kubwa, inahitaji bajeti kubwa. Kwa maana hiyo kwamba tumekuwa tukienda na awamu kwa awamu. Tulianza na awamu ya kwanza, tukaja awamu ya pili, sasa hivi tuko awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, na tuna awamu ya tatu mzunguko wa pili ambao tunatarajiwa kwamba kwenye mwezi kati ya mwezi wa tatu au wa nne huo mradi nao vile vile utaanza.
Kwa sababu wenzangu walisema wakati ulikuwa haujafika na wakati ndio umefika. Kwa hiyo wenyewe wajiandae, wafanye wiring, watoe ushirikiano kwa mkandarasi, kwa sababu huko kuna sehemu nyingine mkandarasi anafika, vifaa vipo, mpaka muda mkandarasi unaisha kwenye kijiji husika, wananchi bado hawajafanya wiring, hawajalipa kuungiwa umeme, baadaye wanakuja tena kulalamika wizarani.
Na niseme tu kwamba miundombinu itakayojengwa huku, jamani, mnatega samaki, zile nyaya zinazotumika msije mkazihujumu miundombinu mkaona kwamba kwenda kutegea samaki ni vizuri zaidi kuliko kufanyaje, kuliko kutumika kwenye umeme ambapo kumefanyaje, ambao mmeusubiri kwa muda mrefu.
Mwenyekiti wa bodi, nikuhakikishie Rwang'enyi itakuwa salama, vifaa vyako vitakuwa salama, wafanyakazi wa mkandarasi watakuwa salama. Hata kama ukitaka vibarua utawapata ni hapa hapa. Usihangaike kutoka na vibarua sijui wapi wapi, vibarua wako hapa.